Unajua sasa ukishafungwa death sentence, death penalty, unaenda kwa watu wenye wamehukumiwa kifo. So juu hakuna death sentence ya kuhang watu in Kenya because of human right, wanakupelekanga kwa situation ya the same na hiyo kifo, no? Mtu mwenye amekufa anaonanga jua. Sasa wewe utaona jua.
Hey.
Mtu mwenye amekufa
Wa Jowie aki-explain about the cell. Oh my God. Anyway, before tuendelee, si mnajua hapa ni kwa Udaku Zone. Nitawaambia aje tena ni Udaku Zone hapo. Anyway, if you have not subscribed, what are you waiting? And the returning subscriber. And the new subscriber, you are welcome to this channel ya Udaku Zone. Hapa ni kwa umbea umbea. Anyway, before ndio tuendelee, tuna ni about Jowie aki-explain how the cell it is, how mnaelewa life ya huko ndani si rahisi, watu wangu, si rahisi, si rahisi. Anyway, before ndio niendelee kuwaonyesha hiyo video the way he was explaining, let me put for you a video, yeah, right now.
Unajua sasa ukishafungwa death sentence, death penalty, unaenda kwa watu wenye wamehukumiwa kifo. So juu hakuna death sentence ya kuhang watu in Kenya because of human right, wanakupelekanga kwa situation ya the same na hiyo kifo, no? Mtu mwenye amekufa anaonanga jua. Sasa wewe utaona jua.
Hey.
Mtu mwenye amekufa anaweza toka nje kweli? Sasa wewe utatoka nje, wewe unakaa kwa block, unaona?
Mpaka ukufe.
Ndani mlango inafungwa hivi usiku na mchana.
Blanketi.
Hakuna, unapewa kapisi kanya blanketi hapo, ukitaka blanketi mzuri jinunulie. Remand nikaletwa sasa kwa watu wenye wamehukumiwa kifo. Wajamaa waongei.
Hey.
Dead tells no story. Watu wenye wamekufa hawana story.
Wamenyamaza tu.
Wanachizingi, watu wanachizi. Mtu anachizi ukweli. Memory inakatika. Sasa unakutana watoto wako tu hivi. Wamezubaa. Oh, hata anaambiwa ni masaa ya kukula, anaangalia tu hivyo. Juu watu wenye wamekufa, watu wenye wamehukumiwa kifo wanatokanga nje 15 minutes.
Kuota jua.
Kuna siku watajua ile ndoo ya kinyesi mwende mwage uoshe. Hiyo ndoo ya kinyesi ipigwe na hewa urudishe ndani. Hiyo ni 15 minutes. So ni advantage ya ndoo kuoshwa ya kinyesi hiyo na mkojo, ndio unaweza tembea tembea kidogo uangalie, na imepigwa ukuta, unaona tu majuu. Naangalia kando huko, hii ndio hewa safi bana. Haraka haraka rudi ndani tena inafungwa. So nyinyi ni ndani, utakaa ndani mpaka akili ianze kutorment. Watu wanajiua, unaona? Hapo huwezi ambia mtu never give up. Hapo kila mtu ame give up bwana. Unaambia nani never give up bwana?
Ndio anangojea siku ya mwisho.
Mtu yani hali yenye ako ndani hana pesa, analala kwa simiti. Ni bahati upate mattress, lakini ni simiti hivi. Kwa sababu venye mimi nilifungwa siku ya kwanza, mimi sasa kwa watu wenye wamehukumiwa kifo, mimi ni mono.
Kamono tu.
Kamono niko bado na damu. Lala kwa simiti hapo. Kuna mambo yenye tunaongea. Lala hapo. Kuna blanketi. Umepewa blanketi huko kweli? Hapana. Hujatoka docs na blanketi? Hapana. Lala hapo. Kama kutakuwa na mtu anaweza kuwa na anataka juu huwezi jifunika na mtu blanketi. Lala hapo naangalia situation. Hakuna maana, hakuna mbele, hakuna nyuma. So.
I hope mumesikia, mumesikiza, mumesikia. Anyway, thank you so much for watching this video. And if you have not seen the previous video, go back and see. Mnapitwa na udaku. Aki mnapitwa na udaku. Yeah, mnapitwa na msisahau kupitia kwa Bobo Chosen, pia kuna udaku ingine mbaya mbaya. Anyway, thank you so much for watching the video. Let's meet for the next video. Ciao ciao.